Mstari wa 5. Kama mtu yeyote miongoni mwenu akipungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Kila wakati mwamini anapoomba kwa Baba, Mungu husikia na hutoa. Kutoa ni sehemu ya asili ya Baba. Yakobo anaendelea kuthibitisha tabia ya Baba katika mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Kila kutoa kuliko kwema na kila kipawa kilicho kamili hutoka juu, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka. Kwa hivyo kupokea baada ya kuomba hakutegemei Mungu, bali tegemea yule anayeomba. Mungu hutoa kila wakati tunapoomba. Lakini Yakobo anamwonya yule anayeomba akisema, na aombe kwa imani. Mkazo hauko kwa Mungu kutoa, bali uko kwa mwamini kupokea. Ndiyo maana Yakobo anaweka mkazo juu ya mwamini kutokuwa na kusitasita moyoni kuhusu tabia ya Mungu katika kutoa. Mtazamo mashaka unaweza kumzuia mwamini kupokea kile ambacho Mungu tayari amempa. Yakobo pia anasema katika sura ya 5 kwamba maombi hufanya nguvu zipatikane. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ombianeni mpate kuponya. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Anaonyesha kwamba maombi ya mwenye haki hufanya nguvu zipatikane ili kukutana na hitaji na kubadilisha hali.
Oh, Yesu.
Sasa
mwenye haki ni nani?
Kumbuka maelekezo ya Yakobo katika sura ya kwanza.
Kama mtu yeyote miongoni mwenu
akipungukiwa na hekima,
mstari wa 5,
wa yale makabila
12, mstari wa kwanza.
Alikuwa anawaandikia Wakristo Wayahudi, na kwa maana pana zaidi kanisa. Kwa hiyo mwamini ndiye mwenye haki. Mwamini amefanywa mwenye haki kwa kuunganishwa kwake na Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Yeye asiyejua dhambi alimfanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Mwamini amefanywa haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kwa hiyo mwenye haki anaweza kuomba bila hofu, bila kujilaumu, wala bila mashaka. Yesu.
Oh, Yesu. Oh, Yesu.
Nimepokea. Kwa hivyo nina ujasiri na uhuru mbele za Baba yangu wa mbinguni siku zote.